Christina Mwagala, uko vizuri?
Mungu ni mwema kila wakati, tuko poa sana.
Hongera kwa mchezo wa leo. Michezo miwili mfululizo katika duru la pili mnaondoka na ushindi. Mko wapi? Upande upi mko bora zaidi?
Tuko bora kwa sababu tulipoanza kama ambavyo ninazungumza kila siku, duru ya kwanza mwishoni hatukuwa bora sana. Kwa hiyo tuliweka mikakati kwamba tutapokwenda kuanza duru ya pili tunaenda kwa zone. Tulisema tunakwenda kuanza na kanda kaskazini, tuhakikishe kwamba mechi zetu zote mbili ambazo tutacheza katika uwanja wa nyumbani tuhakikishe kwamba tunavuna pointi zetu 6 ili ule ugomvi wetu na mabinamu wa kaskazini tu tumemaliza. Kwa hiyo tunashukuru Mungu na tunawapongeza wachezaji pamoja na benchi la ufundi kwa sababu wameweza kutimiza ile azma ambayo tulikuwa tumejiwekea kwamba mzunguko wa pili, mechi zile za mwanzo ambazo moja tulipoteza mzunguko wa kwanza na nyingine tukasare dhidi ya Polisi, sasa tuende tukapate pointi 6 na kweli tumefanikiwa. Kwa hiyo tunasema kwa matokeo ya leo tumeshaachana nayo. Sasa jioni, usiku tutaanza safari kwa ajili sasa ya kuwafata wale wa Kongo wa ligi ambao ni Simba Sport ambao tunakwenda kucheza nao tarehe 26 katika uwanja wa CCM Kirumba. Kwa hiyo dozi hii tayari tumeshamaliza. Hivyo tunakwenda kutafuta pointi nyingine 3 pale CCM Kirumba.
Mipango yenu ipoje hasa kuelekea huko Kirumba?
Mipango yetu ni mizuri na tayari tumeshakamilisha, kwa sababu ilikuwa kwamba tukishamaliza mechi hii hapa tuhakikishe kwamba tunashinda, ili tutakapotoka hapa tunaondoka na morali na hali nzuri kwa ajili ya mechi yetu dhidi ya Simba. Itakuwa ni mechi ngumu na tumeona jana wamecheza na wamesare 1-1 dhidi ya Kagera, lakini na sisi tumetafuta motion nzuri sana leo kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata matokeo. Kwa hiyo tutakwenda kupimana tena ndani ya dakika 90 siku ya tarehe 26 na tutakwenda kuwasaidia kufungua zawadi kwa sababu ni siku ya Boxing Day. Kwa hiyo kwa sababu zile timu zote ambazo kipindi cha kwanza wale tulisare na Polisi tumechukua pointi, tulisare na Simba, na safari tunakwenda kuchukua pointi. Yaani zile timu ambazo zote tulianza nazo mwanzo, tulipita hapa, tulipita kule, tulipita kule, tunahitaji kupata pointi 3 kwa sababu ni kitu ambacho kinawezekana. Mechi ya Simba ipo ndani ya uwezo wetu na tuna kila sababu ya kupata pointi 3 dhidi ya Simba kutokana na kwamba tupo vizuri, tupo katika hali nzuri kwa sasa.
Sababu za kupeleka mchezo CCM Kirumba ni nini?
Sababu kubwa ni kuwapa hari mashabiki kwa sababu tulivyokuwa tumekwenda kucheza mechi dhidi ya Kagera, mashabiki wa Mwanza waliomba, walisema kwamba msimu huu KMC mlituambia kwamba mmesajili kikosi cha VVIP. Kwa hiyo tangu msimu huu tumeanza, tumeona kikosi cha VVIP kwenye mechi moja tu dhidi ya Kagera. Kwa hiyo tunahitaji sasa tuje tuione kwa mara nyingine, kwa sababu tunajua tutakapoiona hatujui msimu unaokuja mtakuja na kikosi cha namna gani. Kwa hiyo tukawaambia kwamba ngoja tucheki ratiba yetu jinsi ilivyokuwa, na ukiangalia kanuni inaturuhusu kuchagua michezo miwili kuitoa nje ya uwanja wetu wa nyumbani ambao tumezoea kwenda kupeleka katika uwanja ambao tutauchagua. Kwa hiyo tukachagua mechi dhidi ya Simba ambao tutakwenda kucheza siku ya tarehe 26. Hakuna kitu kingine zaidi ya hicho.
Ugumu wa mchezo unaotazama vipi dhidi ya Simba ambao nao watakuwa na hasira kubwa baada ya kupata point moja kule Kagera? Kwenu nyie, unadhani ugumu wenu utakuwa wapi hasa na unautazama vipi mchezo huu? Utakuwa wa aina gani? Kwa sababu tunaamini KMC mna mpira wenu mzuri, lakini Simba pia ana mpira wao mzuri. Itakuwaje?
Actually siku zote hakuna timu nyepesi na wala hakuna timu ngumu. Hila zinakuwa katika ushindani wa namna ambavyo umejiandaa. Kama jana mtu alisikiza nilisema kwamba katika mechi ya Polisi tunakwenda kucheza, hatuendi kwa kuwadharau kwa sababu Polisi wanashika mkia au kwa sababu Polisi hawana matokeo mazuri. Kwa hiyo tukasema kwamba tutakwenda kujipigia tu, tutakwenda kwa respect. Kwa hiyo hali kadhalika pia hata katika mechi ya Simba tutakwenda kwa nidhamu ya hali ya juu, kwa sababu ni timu kongwe, sio timu kubwa. Timu kubwa ni KMC, wale ni wakongwe.
Rudia hapo.
Tunakwenda kwa kuwaheshimu kwa sababu ni wakongwe wa ligi, sio wakubwa. Timu kubwa ni KMC.
KMC ni lidude likubwa.
Yaani KMC ni timu fulani kubwa sana ambayo yani hata ukitaka kuizunguka huwezi ukaimaliza. Kwa hiyo tunakwenda kwa kuwaheshimu, tukijua kabisa kwamba hawa ni wakongwe na tunajua kwamba na wao wanapambana kupata nafasi labda ya kutoa ubingwa msimu huu. Kwa hiyo obvious mechi haitakuwa nyepesi. Mechi lazima itakuwa ngumu, lakini pamoja na ugumu huo, unapokutana na George Makanga, unapokutana na Wesu Ali ya Wesu, unapokutana na kina Steve Nzinga Masabo, ni lazima ule, hata kama ulikuwa mgumu kama mua ule ambao labda umekomaa na jua, ni lazima mtu mwenye meno makali Kama Steve Nzigamasabo ama George Makanga aweze kutafuna, na ni kitu ambacho nasema kabisa kwamba kinawezekana, pamoja na kwamba mechi itakuwa na ushindani, lakini mechi zenye ushindani ndio nzuri, kwa sababu unakwenda kuona kabisa kwamba na mimi nimefight na nimepata kile ambacho natakiwa kuhitaji, kama ambavyo tumefanya hapa leo katika uwanja wa Uhuru.
Unampa ujumbe gani Ahmed Ally kwa aliko?
Cha msingi mimi namwambia tu kwamba tutakutana ale Sato kwa mara ya mwisho mwisho, kwa sababu ile siku ya tarehe 26 kama alikuwa na kilo 30 zinaweza zikashuka mpaka kilo 5. Kwa hiyo ana nafasi ya leo kula sato, kesho na kesho kutwa. Ila akiona tu KMC imetinga ndani ya jiji la Mwanza, aanze kujitafutia mazingira ya kuona kwamba ale sana au aende dukani akatafute dawa, aende hospitali akapewe dawa kwa ajili ya kumpa appetite ya kula, kwa sababu mziki ambao atakwenda kukutana nao hapa Benjamin Mkapa walikuwa wenyeji. Tulitoka sare 2-2. Safari sio sare, safari ni pointi hizi 3.
Kwa KMC.
Ratiba baada ya mechi hii hapa tutakwenda kambini kupumzika na alfajiri tutaanza safari kwa ajili ya kwenda Mwanza. Kwa swala la usajili kwa sasa hatulizungumzii, tunahitaji kwanza tu tukacheze mechi hii ya kwanza. Tutakapokwenda kumaliza, kwa sababu dirisha limefungwa tarehe 15 na litafungwa tarehe 15 Januari. Kwa hiyo bado tuna room. Lakini katika usajili wetu ambao tunafanya hakuna mchezaji ambaye tutamwacha. Kikosi ambacho tuko nacho hivi sasa kinachotupa matokeo mazuri tutaendelea kusimama nacho. Na hatuna sababu sana ya kufanya usajili kwa sababu maeneo yote yako vizuri. Kwa hiyo kama itatokea tutasajili, basi wachezaji ambao watasajiliwa mtawaona. Nadhani huu ni utaratibu wa KMC miaka yote tunavyokuwa tunafanya usajili, huwa hatunaga mbwembwe. Mchezaji dirisha halijafunguliwa ndani ya miezi miwili ushaanza kumtangaza mchezaji. Una dirisha la usajili nafungwa, huyo mchezaji hajasajiliwa. Kwa hiyo sisi wachezaji wetu sio magurudoza kiasi hicho, ni watu wenye akili zao timamu na wanafahamu utaratibu wa klabu yetu. Muda wetu ukifika, tuliowasajili mtaona uwanjani kama ambavyo mnamuona George Makanga. Kufanya nini? Yaani George atoke mjini aende mkoani kweli? Wewe ushae kuona? Yaani wewe unakaa Kinondoni City Center, unakaa kwenye pira spana, pira kodi, pira mapato, upo kwenye kikosi cha VVIP kweli? Uende ukalime alizeti kweli? Hebu kuweni waungwana basi. Yaani unajua kuna tetesi zingine nyinyi wenyewe lazima mzipime. Yaani Makanga atoke Kinondoni akalime alizeti Singida kweli? Na lile vumbi. Dar es Salaam AC anakaa, yani Dar es Salaam anakaa Kinondoni pale Bunju. Yaani kuna eneo zuri, kila kitu kinang'aa, umtoe hapa umpeleke mkoani kweli? Hebu mtakeni radhi kijana wangu. Yule ni wa Kinondoni. Yaani yule ni mtoto wa mjini, ataendelea kuwa mtoto wa mjini, acheni yale bata. Acha yale bata.
Lakini kuna wachezaji ambao mtaachana nao.
Hatuna mchezaji ambaye tutamwacha, narudia. Hatuachi mchezaji wala hatutoi mchezaji kwa mkopo. Wachezaji wote tuliokuwa nao wote wana mikataba na wote wana deserve kuendelea kucheza KMC. Kwa hiyo hatuna sababu ya kumtoa mchezaji kwa mkopo wala kumwacha mchezaji hata kama tutaongeza.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Endesha gari